Fanya haraka tena. Masai ila panjina nataka kumuua mtu hapa. Ya. Ringa kuja.
Mama, hali ya dada kama unavyoiona na kama alivyosema yeye hapo awali, na kweli daktari amethibitisha kuwa dadangu ni mjamzito, lakini imemchanganya kauli ya daktari ya kusema kuwa huo ugonjwa unaoendelea yeye hauelewi, yaani kwa upande wake anaona kama kitu cha maajabu. Sasa mamangu, sijajua.
Na kukuacha kwangu mimi wewe, hizo tabia zako zisizoeleweka hizo.
Umemaliza? Umemaliza? Wewe hunifahamu vizuri. Nesi tu nasikia lakini bado hunifahamu. Sasa hilo kanalo kichwani. Mimi sikuachi leo wala kesho mpaka miaka tena nitakapoamua mimi.
Niambie kipenzi, ndio.
Mara pesa tunaanza kidogo.
Baba unatoka?
Naam.
Huwa shida na wewe.
Ndio, ndio.
Baba, kuna mtu ananisumbua sana kwenye mahusiano yangu. Yaani ananiingilia sana kwa mahusiano.
Ndio.
Sasa nilikuwa naomba unisaidie kwa sababu mimi ananisumbua sana na sipendi mimi kuingiliana kwenye mahusiano yangu.
Amenitokea vijana punga upepo hapa na kitamu tena sana. Ehe, nini tena jibu? Ulienda hospitali?
Nimeenda kupima, ila nimeambiwa ni mjamzito.
Wow.
Kwa hiyo unatakaje?
Ndio maana nakwambia unisaidie, ananisumbua.
Kwa hiyo mimi nimekusikia hapo basi niingie ndani nikakupatie dawa ambazo unazihitaji.
Hizo ni taarifa njema sana. Pia mimi nafanya utaratibu siku hizi wa kwenda kuja nyumbani, maana kuficha ficha huku wanasema mficha maradhi kichwa hujiletea. Sawa mpenzi wangu.
Sawa, nitasikia hizo majibu nyumbani. Ila ngoja niende naye.
Poa, kesho nayo siku utakuja unipe yai na niambie unaendeleaje.
Sawa, wewe kuja muda baba. Wewe
Wewe sikia, wewe pitia juisi nipata chenchi si imebaki
Hii dawa mwanangu nakupatia ukachimbie kwenye nyumba ya yule binti ambaye anayekusumbua katika mapenzi yako wewe na mwenzio Chalo. Sasa ukifika ukishachimbia, wewe ondoka, kurudi hapa nyumbani.
nyingi pia fresh.
Leo
Pia juisi ya baridi. Nakupenda sana.
Sawa.
Tumeelewana?
Ndio.
Hii itakuwa imemkomesha, hatasikia jambo lolote.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Hujanizoea lakini niogope baba.
Pia Tausi, nina mpango mkubwa sana juu yako wewe, na kama najua kiasi gani jinsi ninavyokupenda, lakini kuna kitu ambacho kinanitatiza pale mimi nyumbani. Najua
Alafu sikiliza. Wewe ulifikiri kama mimi sitakuja? Eh?
Sasa wewe
Naomba unisikilize tena kwa makini. Uchague kati ya mimi au huyo mtu wako.
Sijui unanielewa?
Sawa.
Na usiponielewa nitakuona. Alafu na lingine, jibu maswali yangu. Unamchagua nani kati ya mimi na huyo mtu wako?
Nimekuomba unisamehe. Mimi nilikuwa naropoka ropoka tu.
Unamjua fika kabisa dadangu. Sawa. Naomba unipe muda dadangu akiwa sawa, nitakuja kuona, nitatoa hela na nitakuoa utaishi pamoja.
Mimi nitasubiria mpaka lini? Kila siku subiri subiri subiri. Ina maana huyo dada yako ndiye amenikwamisha mimi nisiolewe na wewe? Mimi nafikiri umri wangu najua unaenda. Mimi tena nataka niolewe bwana. Unanichelewesha.
Sasa mpenzi, nikwambie kitu. Siku zote anasema subira yavuta heri. Huwezi jua Mungu kanipangia nini mimi na wewe mbeleni, au Mungu ana kusudi gani na mimi kutukuletea hivi. Naomba nikwambie kitu kimoja, hata wewe pia sawa, tugeuke upande wako. Mama anaumwa nyumbani yuko hali sawa, na wewe ndio unayekaa naye pale kila siku. Unaweza ukamwacha mama na ukaja kuolewa na mimi ukamwacha mama yuko hali, au utasubiria mama apone alafu ndo uje kwangu.
Mimi sielewi. Yaani sitaka kusubiria. Alafu kwanza ni kitu kimoja nataka nikwambie. Kuanzia leo naomba usinijue, nisikujue, usinikute na mwanamume wangu, naomba usinitoboke, umenielewa? Kwa
Mimi nakuchagua wewe.
Sasa kama unanipenda mimi, ubaki na mimi. Na nikikuona tena huyo mtu wako na kumaliza wewe pamoja na huyo mtu wako. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa.
Uzuri wa sura yako. Nikikosa nikope, mtoto wa roho yangu wewe utafanya nini?
Mimi nashukuru kwa ujio wako.
Bila shida, nakusikiliza.
Tena mimi nilichokuitia, nadhani ulikuwa unajua kuwa mimi zamani nilikuwa na mahusiano na dada yako.
Najua shemeji ya
Sijui. Vipi? Nimekwenda kuokota kuni, lakini nimepata mzima tu.
Nilikuwa shemeji yako, lakini kuna vitu viwili vilifanya nimwache dada yako. Cha kwanza, dada yako mimi kanizidi umri. Japo anasema mapenzi sio umri, mimi niliendelea kuwa na mahusiano naye, lakini dada yako akawa mwingi wa habari. Mara leo yuko na Juma, kesho yuko na Rashidi. Mwisho wa siku mimi nikamwacha. Sasa hivi na mahusiano na binti mwingine anaitwa Sidia, hapa kijiji hapa hapa tunachoishi hichi kijiji. Sasa dada yako alikuja akanichimba mkwawa kwamba mimi na wewe mimi siwezi kukuacha, kwa hiyo tutaona.
Mwisho wa siku yule binti ya watu anaumwa, na ugonjwa anaoumwa ni ugonjwa ambao haujulikani. Sasa nimekuita hapa bwana Tema, mimi naomba ukamwambie dada yako, na mimi 100%
Basi mimi nikaweke kuni msola ndani uende hospitali nikapime tujue ni nini kinachokusumbua.
anahusika na hili swala. Mwambie aache, amwache binti wa watu, bora apambane na mimi.
Kweli shemeji wa zamani, mapenzi hayalazimishwi. Kama wewe umekubali kuishi na Sikujua na unampenda Sikujua, si yani dada anawaingilia nini haya mapenzi yenu? Si awache tu muendelee kuishi. Ndio maana nasemaje, dada anaombea ombea na unoko unoko, shaelewa, na ana kawivu, shaelewa. Kwa hiyo dada yangu asikuumize kichwa.
Nashukuru bwana shemeji wa zamani, mimi nilikuitia hicho tu, mimi sina mengi.
Haina shida bana, naenda kumuelekeza yataisha, wala sio.
Mama, hali ya dada kama unavyoiona na kama alivyosema yeye hapo awali, ni kweli daktari amethibitisha kuwa dadangu ni mjamzito, lakini imemchanganya kauli ya daktari ya kusema kuwa huo ugonjwa unaendelea yeye hauelewi, yaani kwa upande wake anaona kama kitu cha maajabu. Sasa mama yangu sijajua
Taarifa zako nimezipata kupitia mwanangu Tema, nimezisikia kwa makini, lakini sijakubaliana nazo kwa sababu ulimtamkia binti yangu kwamba unataka kumuoa. Leo unabadilisha kauli, hutaki kumuoa.
nimsaidiaje dada
Mimi nikuombe wewe kwa sababu huyu ni dada yako, hayupo tena mwingine wa kuweza kuhangaika naye. Tuangalie upande wa pili.
hapo. Mama, umetoa wazo zuri. Mimi kiupande wa kiuchumi, kifedha, sasa hivi kiukweli mama, mambo yameyumba na hatuwezi tukakata eneo tuuze kwa ajili ya kumsaidia dada, lakini wazo langu mimi nilikuwa naona
Kulikoni?
Mzee Juma, ni kweli mimi nilikuwa na mahusiano na binti yako, nilimtamkia mwenyewe nampenda, lakini binti yako sikuzani ni mwingi wa habari. Leo yuko na Rashidi, kesho yuko na Juma, kesho kutwa yuko na nani. Hicho ndo kilichofanya mimi nimwache.
Oh, sasa kama uliona hilo, kwa nini ukuja kwangu? Tukakaa tukayajenga, yakaisha, mkaendelea na maisha. Wewe ni kaidi, hukumtaka binti yangu kwa mazuri. Sasa hiyo kwa mazuri utamuoa, hiyo kwa mabaya utamuoa. Ukibisha utaona cha mtendo.
tuuze yule ng'ombe hata kama kwa bei ya hasara, japo Mtanzania akishajua wewe una shida anataka kitu kile akulalie, anunue kwa bei ya chini. Si tukubali tu tuuze kwa hasara ili tuweze kumsaidia dadangu.
Maiti zangu wenyewe ambao ndio shangazi zenu wameshanisikia, ila angekuwa anaambia kwamba maneno anaolewa ndio amekuja mbio mbio kweli, lakini kwa magonjwa amenisikia kabisa, tunahangaika mimi na wewe. Kwa hiyo mimi nakubaliana na wewe tena, nakuomba kwamba kama huyo ng'ombe kuna mteja uza ili tumuokoe dada yako, sio maana anavyotetemeka.
Sasa ukuta utakielewa, bora ukaishi kuzimu, kwa maana umeshindwa kuishi duniani na binti yangu, huku kutoka kwa maisha mazuri zaidi ya kwako.
Cha kuongezea hapo mama au shangazi, lakini tambua kabisa kuwa toka huyo dada yupo shule ashughuliki na dada kwa lolote, mizigo yetu yote wametuachia sisi. Kwa mama, inabidi sisi ndio tuwe mstari wa mbele kumtetea huyu dada.
Ndio mzee.
Umeona faida niliyokuwa nayo? Maana binti unamwona yuko nyumbani, ni faida ya uchawi. Laiti kama tungeipita kawaida
Wewe hai sana
Mimi unakuja na jazba shemeji.
hizo, wewe umekaa kwa raha hapo, dadangu mimi ana mimba alafu anaumwa, wewe umekaa tu hapo ndugu yangu, yaani umekaa umerelax kabisa.
Mimi napambana sana kwa ajili yake, nimeshauza uwanja
Bidi tugharimike, tuingie gharama ya kulipa mahali, ndivyo tumlete binti nyumbani. Nilikwenda kwa wazazi nikaona hawanielewi vile, wakaona mimi mtu ambaye wa ajabu ajabu, wakadhani kama nitawalegezea kamba. Sasa nimemchukua binti yao bila wao kufahamu. Alikuwa amelala usingizi, mimi nikaenda
Unapambana na mimi kwa upande wangu ili haya masuala yaishe. Mimi nampenda na tamuoa dada yako.
Naomba unisikilize kwa umakini, tena utege sikio, sawa? Ole wako dadangu, kimkute kitu kibaya, utakuja kunilaumu. Umeelewa vizuri? Kama yule mshangazi wako ndio umefanya ya kwake, ukiwa nimepandisha mlima ule, nimeenda Ibegenda kwetu, kama ujua yeye ndio mtatujua. Ukiwa nimepandisha mlima ule, siangalii cha wewe, siangalii cha nani. Nakwambia, na nilishakupata nikakuelekeza, achana na dadangu, endelea na huyo huyo wako huyo. Lakini angalia sasa, dadangu anaumwa, sawa, hapa na mimba. Hivi unategemea dadangu anaishi vipi?
Isa, tambua mimi napambana kiupande wangu. Najua sitambuliki, lakini hata wewe pia unanijua, ndio maana umenifuata.
nikachukua namna ninazojua, nikamtoa pale ndani, nikaja naye kwenye ungo mpaka hapa nyumbani, basi nikatua naye.
Una hatari sana mzee, tayari nimekuaminia. Yaani mbona umemchukua tu kibabe tu mara tujatoa wala nini? Mtoto si huyo hapo anaosha vyombo. Mzee una hatari. Yaani hapo ipo jela ndogo mzee. Hii imeisha mzee wangu.
Unaona mwenyewe
Mimi napambana tena, napambana hasa. Unajua ile ni michezo tu ya pili ambayo ya kitoto sana, yataisha tu Isa.
Niamini, bunduki haiui watu, ila watu wanaua watu. Kwa sababu gani? Ungiwa mwanaume mwenye akili timamu, ungie nyumbani.
Mimi napambana, najua anaumwa na ni mpenzi wangu.
Wewe unajua mimba ina muda gani ile hapa hata nyumbani hauji. Unapambana nini?
Mimi nyumbani nitakuja wakati nitafika.
binti yule anapika na kupakua, na hata hivyo akili zimeshatuka, nishamuondoa kidogo ili asikumbuke kwao, kwao hawezi kurudi.
Hata atarudiji kwao wakati kashaingia gerezani. Hii gereza hii. Hii gereza ndogo atarudiji tena kwao. Hawezi kurudi.
Isa shemeji. Ungekuwa hujui kwamba shemeji yako nani, usingekuja kwangu. Si unanijua?
Ila kweli kuna watundikaji na waleaji.
Ulinijua vipi?
Mimi naondoka, lako dadangu kumkuta kitu kibaya.
Akimkuti kitu kibaya Isa.
Nimeshamaliza.
Rafiki, mbona imekuja? Ndio.
Wewe
Mimi na matatizo.
Na matatizo.
Ndio maana nimekuja kwako.
Rafiki, matatizo haya. Ngoja kwanza tuone. Kama inaweza kukusaidia. Unasikia?
Sawa.
Eh. Lazima mimi matatizo. Lazima huo sawa?
Sawa.
Eh, ngui haitaki kabisa. Kama mtu fulani haito. Unasikia? Eh. Ini video rekod ini. Sasa imepanda inaraka gitu.
nilikuja kwa mara ya kwanza kwa wema. Sasa naona bado unaniendelea kunifuatilia. Ugomvi wangu mimi na dadako niachie mimi, na kama bado naendelea nitakuonyesha. Na kingine, kaa mbali kunifuatilia, na ya Ngoso wachie Ngoso. Kunitafuta nitakuonyesha.
Rafiki, naweza chukua kitu hapo. Eh. Ya matatizo mana matatizo aja. Ini naogopa weka hapo. Ya haraka haraka. Ini satu. Ini siapa pun dia vijana. Hija. Mereka.
Unanielewa?
Rafiki.
Ndio maana nimekuja kwako mganga. Naomba unisaidie.
Arakuria kwenda singido. Unataka kama hivi kuita. Inga yako. Ilisi.
Naomba unisaidie mganga.
Ndio. Ilisi ndio mimi naona mbari. Lakini ilisi. Yako.
Mganga, naomba nisaidie.
Imeshachelewa. Maana imekuwa shida. Akaramini Masai kutoka Singido imekuja. Mkuja kusikia ila ikini
Nifanyaje sasa mganga?
ndio
Naona.
maji malefu hayo ndio
Nimesikia mganga.
tena sasa hivi inawezekana ukatoka.
Sawa.
Toka. Mimi bado sasa wewe mwanamke tafadhali sana kusikia mama yeye. Haje toka.
Naam mwanangu,
Mambo yako yote uliyoyafanya yameniharibia sana maisha yangu. Wanaume wote sasa hivi wananikataa mimi na wananiogopa kwa sababu yako wewe.
Fanya haraka tena. Masai ila panjita nataka kumuua mtu hapa. Ya. Ringa kuja.
Kibuzi pindi nafungulia ng'ombe pale, kuna kitu kimetokea cha miujiza. Sikudhani alitokea ghafla afu akapotea ghafla. Sikuelewa mimi kuwa amepotea poteaje na wala ametokea tokeaje. Kwa hiyo mama, kwa upande wangu mimi hili swala naona kama lipo serious. Kwa hiyo nilichokuwa naomba mimi, kesho asubuhi mama, hapa usiondoke nyumbani. Kuna mteja nishaongea naye tayari, asubuhi anakuja kumwangalia ng'ombe. Tulifanyia kazi ili swala la ng'ombe, tumuuze ili tuende kwa mtaalamu huko uliko unasema mama.
Mimi sasa niko kimya. Yule mtaalamu alikuwa amekosa siku, na ndio maana nikawa nimekaa kimya, lakini sasa hivi amerudi, basi ng'ombe auzwe ili kweli tutatue tatizo lingine linalomsumbua dada yako. Lakini katika haya yote nasema hivi, usione mimi mwenyewe niko kimya, mimi mwenyewe nimenyamaza. Kwanza ukiangalia dada yako kama inavyozidi kuwa mbaya kila hali. Nilikuwa na mwanaume alikuwa ananipenda ananijali, lakini siku ya siku alivyokuja kusikia kwamba na mambo ya ajabu akaamua kunikimbia. Ile baba, nategemea nini? Mimi nitaishi nyumbani hapa na mtu wa kulala tu. Mimi mwenyewe ninavyoona niko kimya hivi, si kwamba sifikirii, nilikuwa nafikiria kwamba tufanyeje juu ya dada yako, lakini kwa sababu ameshapatikana mtu wa kununua ng'ombe, mimi kesho si nitaondoka, si nitaenda sehemu yoyote.
Sasa mama, mimi naomba kama nilivyokuambia, kesho usiende sehemu yoyote, kama shughuli zivunjwe kesho, tulishughulikie hili swala, maana mimi mwenyewe limenifika hapa. Yaani sielewi mama mpaka mimi nifanyeje.
Ndio nimekuelewa. Nilikuwa nataka niende kuokota kuni asubuhi, lakini si nitaenda. Kwa sababu gani? Twende haraka haraka kama unavyosema wewe, maana dada yako namuona anazidi kuisha, anazidi kupenda tu. Mpaka lini? Mpaka sasa hivi sina familia. Yaani ndio nahitaji niwe na kwangu, niwe na familia yangu. Lakini wewe yote haya kwa ajili ya mambo yako, yaani uchawi wako, umesababisha mimi maisha yangu yakawa magumu sana. Yaani kwa kweli baba, mimi nakuchukia sana. Yaani nakuchukia. Yaani nafika hatua mimi nakosa amani, watu wananiogopa, hata tu wenzangu wa kuongea nao wananiogopa kwa sababu yako wewe.
nimekusikia mwanangu. Unajua wakati nanunua uchawi nilisikia uchawi nchini, yaani ukiwa nao watu wanakuogopa kama unavyosema wanakuogopa, lakini haikutosha. Ukiwa ni mchawi unaweza kuwa na mali nyingi sana, ukawa na familia nyingi sana, watu wanakuogopa kuelekea kwa familia zisizo zako zitakuwa zako. Lakini mimi kwangu imekuwa kinyume chake, yaani kitu ambacho sikukielewa katika maisha yangu duniani hapa, uchawi sijauelewa. Maana Umenisababisha mimi kugombana na majirani, umenionyesha kwamba mimi ni mtu katili, uchawi huo. Sasa nikuombeni tu msamaha wewe na ndugu yako. Mimi wanangu, sasa naachana na uchawi,
Mimi nimekuelewa.
Sawa mama, lakini mama sio kataza kwani andika pale bandani vile mama havitoshi au na kwa ajili ya masiku. Kama masiku mimi nipo mama.
Ndio.
Nitaenda kukatakata tu tukisha kumaliza kwanza ile swala ninachokuomba mama.
Mimi nimekuelewa, kesho nitakuwepo, sitaondoka.
Sawa mama, mimi nashukuru.
kwa maana nimeona haufai.
Sasa baba, nimekuelewa, lakini pia yote nimekukumbushia nimeshakuharibika. Na nina imani kabisa yote hayo umeyafanya wewe mwenyewe. Kwa kuwa ni babangu, sina budi. Nimeshakusamehe.
Nashukuru mwanangu, na hata kwako aliyemkuta naye ni kwa ajili yangu mimi. Tunaona kwa jinsi hii sasa, nasema wote, mimi baba yenu nisameheni leo hata kiama, kwa sababu kama mtanisamehe nyinyi, hata majirani hawatanisamehe. Lakini ovyo na kuna mtu ambaye sifahamiki katika familia na katika jamii, ingeonekana sina maana, wanasema jamii uchawi nilionao mimi unamchukia amani kila mmoja, watu hawalali, watu hawashindi, watu wanaamka wako makaburini. Hii haipendezi kabisa. Na mimi mwenyewe nimeichukia dhana hii ya uchawi, nimeona bora nikaitupie mbali kabisa. Tena.
Najua ulikuja wawili wewe na mama yako. Unajua kwa sababu mama yako umemwacha nini? Unajua baki pale.
Hapana.
Wanawake wakiingia ndani kilingeni wana mtindo sana kulialia. Alafu matatizo ni mazito. Tena sio ya kitoto. Ni mazito. Ambayo ni kita masala. Sawa. Hiyo. Hiyo. Ongea shida yako humo. Maiya. Nimeelewa. Nimeelewa. Ila bado sijaona sadaka hiyo. Fanya kazi vizuri. Wewe una nguvu kubwa sana. Weka sadaka. Bana bado inyoshe vizuri na. Inyoshe vizuri. Inama kidogo. Hiyo. Nataka uone. Hiyo. Ila hiyo. Maana hapa wasononeshaji mtu ulela. Sawa?
Sawa mganga.
Kuwa makini. Hiyo. Hiyo. Ona. Hiyo. Nadhani umejiona.
Umejionea? Nimeona. Haina tena haja ya kukusimulia. Kuna kingine cha kuongea hapa?
Ndio mganga, naomba unisaidie dada yangu ili aweze kupona.
Kwa tiba hii gharama yake 200,000 ili mizimu yangu ifanye kazi vizuri. Na 200,000. Kazi imekwisha, kazi imekwisha. Mimi ndo mtaalamu mganga Manuel, piga talaji hata mchana. Kupa dawa sawa, akipona niletee hela yangu sawa.
Sawa mganga.
Wanadamu wabaya, wanadamu. Utaenda kuweka kwenye nyumba kona kichaka. Sawa. Akipona rudia tena, akipona unaweza ukaenda.
Sasa mganga, unafanyaje embe?
Ulichanga embe, ulichanga kwenda chogo kaa mwiko.
Sawa, hapo tambua kabisa kuwa leo ni siku ya mwisho. Naona dadangu hali yako sasa inaanza kukaa sawa, naona inachangamka. Sasa naomba unywe dawa hiyo. Sio kunywa bwana, kunywa kwa hiyo kupona na kuacha ile uchungu bwana. Ni uchungu baadaye inakuwa tamu baadaye kunywa. Nikwambia kitu. Ukimaliza tu hiyo dawa sawa, naenda kukununulia soda ya pili. Unapokunywa unaiona inafika tu hivi na chips. Najua dadangu unavyopenda chips wewe. Nishaka kupeleka. Sasa nakununulia kweli. Sawa dada. Maliza dawa basi. Sasa hapo sasa soda ya baridi na chips. Ndio naomba atatoka. Ndio dada. Naomba mimi nikuletee sawa. Wewe dada unauma. Hali yako ndio kwanza sasa hivi unarudi kwenye imara yako. Naona sasa hivi dadangu ya kwanza ya pili tatu na tatu. Wewe mimi nifanye hivi dada, nakuletea kweli. Hebu kudanganya. Au sio kufanyika dada. Basi. Nakuletea basi. Hey. Ah, dada. Chazi. Mimi natambua fika kuwa ulikuwa unampenda sana dada yangu.
Lakini umemrubuni rubuni, umemdanganya danganya kwa maneno yako mazuri, hatimaye dadangu mpaka anakuja kupatwa na matatizo. Haya, na ile begi sasa hivi unaenda wapi?
Alichonifanya mzee Chuma ni siri yangu. Mimi kweli nilikuwa na moyo kabisa kwa kuja kumsaidia dada yako, lakini kilichonikuta siwezi kusimulia duniani. Yaani bora nitaenda kusimulia kaburini. Mimi naona bora nihame hichi kijiji yani. Japo nakipenda hichi kijiji, bora nihame tu.
Naomba unisikilize kwa makini. Nimempambania sana dadangu kwa hali na mali mpaka anakuja kuwa sawa. Nachokuomba, sitaki nikuone umekanyaga nyumbani. Sawa? Nikikuona umekanyaga nyumbani, hicho kichwa chako hicho kitakuwa mali yangu. Sitaogopa serikali, sitaogopa nani. Nadhani umenielewa. Maana wewe ni kijana wa ovyo sana. Mzee Chuma, Mzee Chuma, habari za Mzee Chuma na wewe mtajuana wewe na Mzee Chuma. Mimi hiyo hainihusu. Ungiwa unampenda dadangu, ungija kumhudumia. Tumegharamia sisi mpaka anakuja kuwa sawa. Hapo tena nikuone nyumbani, utakuja kunijua mimi vizuri ni nani. Mimi naondoka, lakini nimemaliza hivyo. Ukikanyaga nyumbani, kichwa chako hicho kitakuwa mali yangu.
Bora tu nihame kijiji na huyo dada yako sitomgusa tena, maana moto unaopata kwa mzee Chuma sijui kama itakuwaje. Yaani sijui nitaenda kusimulia kaburini.
Lakini mimi ndo nimemaliza hivyo. Sitaki nikuone umekanyaga tena nyumbani kwangu, uanze tena kumdanganya dadangu. Mimi nimemaliza.
Sana kakaangu. Japokuwa mwanzo nilikuwa mkatili kwako, nilikuwa ukiniambia kitu nakuona kama ninapigia makelele, ila sasa hivi nimetambua thamani yako kakaangu. Najua nimekukosea sana, sikujua umuhimu wako hapo mwanzo. Najua kakaangu, umenipambania sana kakaangu, kwenye ugonjwa wangu shuleni na shuleni nikafeli, ukapita niende kwa shangazi nikajifunza ufundi wa cherehani, nako nilikataa. Nikaingia kwenye mahusiano ambayo sijui hata inahusiana na nini. Kaka, nilipenda sana Chale, ila sikujua kama Chale alikuwa ananilaghai tu, na pia kuona kwa umuhimu wangu ni muhimu kama umepambania.
Maadamu umelitambua kosa lako, kwa hivyo sina budi kukusamehe dadangu. Tuko pamoja. Nakupenda sana dadangu, naipenda pia familia yangu. Kwa maana nilipambana na wewe bega kwa bega mpaka kwenye hali hiyo uliyokuwa nayo. Kwa hiyo naomba kuwa na amani dada. Mimi na wewe ni kitu kimoja, damu moja. Siwezi kukuona dadangu unaumia, unalia, afu mimi nipo inakuwa sio vizuri. Kama unavyotambua baba amefariki, ametuacha hapa, mimi hapa ndo mtoto wa kiume. Japo umri wangu hauruhusu kufanya hayo mambo, lakini nafanya kwa sababu mimi ndo mtoto wa kiume hapa nyumbani, mama ananiangalia mimi, naye pia dadangu ananiangalia mimi. Kwa hiyo inabidi nipambane na yoyote ili niweze kufanya mbele yangu juu ya familia yangu hapa nyumbani. Kwa hiyo dadangu, kuwa na amani.
Naomba unisamehe sana kakaangu, sikujua umuhimu wako, pia sikuona thamani yako. Hata vile ulivyokuwa unaniambia nilikuwa naona kama unanipigia makelele tu. Sasa hivi nimetambua umuhimu wako kakaangu.
Bwana, hili kwa upande wako liwe funzo dadangu, siwezi nakusitwa usije ukadanganywa tena. Mimi ni mdogo kiumri, lakini ni mkubwa kimawazo, kwa sababu niliona kesho yako dada itakuwa vipi. Ndio maana nilikuwa nakazania sana kwenye swala lako wewe dada la elimu, na ulivyofeli nikaforce uende kwa shangazi ukajifunze cherehani ili uokote mia na mia kusaidia dadangu. Kwa dadangu, kaa kwa upande wako wewe ni funzo, naomba ujifunze kupitia wewe dadangu.
Nimekuelewa sana kaka, asante pia kwa kunisamehe.
Sawa dadangu, kuwa na amani.